Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na ng'onanga ni taarifa kwamba kocha mkuu wa Kenya Police FC Francis Barasa amesema kuwa timu hiyo ipo katika kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa wa ligi kuu nchini licha ya kutouanza msimu vyema. Police FC itachuana na FC Leopards katika mechi yao ya nne msimu Jumamosi.
Kenya Police imetoka sare mara mbili na kushindwa mchuano mmoja katika mechi zake tatu za ufunguzi. Kocha mkuu Francis Barasa amesema kuwa licha kutouanza msimu vyema, timu hiyo inatarajiwa kuandikisha matokeo mazuri katika mechi zijazo.
Hatujachelewa, maanake ligi ni marathon, na ukijaribu kuangalia anayetuzidi jua na pointi ngapi? Pointi 5. So siwezi kusema kuna uoga wowote katika timu. Mimi nasema kuwa vijana wangu nishawa prepare na najua kuwa ligi haishindi na mchezo mmoja. Ligi ni marathon, ukiangalia tumebakisha michezo mingapi? So hofu ipo, but kwa upande wangu na kwa upande wa wachezaji mimi sina pressure yote.
Kulingana na Barasa, wachezaji waliosajiliwa hivi majuzi anabudi kujibidisha na kuisaidia timu hiyo kuandikisha matokeo mema.
Maanake wamekuja kwa dirisha kubwa hili. Mtu kama Okelo Tito amekuja nafikia ndani ya siku 2 ndio tuanze ligi, so ni mchezaji mzuri. Mtu kama Tyson ni mchezaji ambapo tumeanza naye pre-season tumefanya vizuri, mchezaji mzuri. Mtu kama Toha ambapo ni defender tumechukua from Uganda but is a Sudanese. Ni defender mzuri, yeye tumefanya naye nafikiri tufanya naye pre-season vizuri, lakini nasema pia ni mchezaji mzuri ukijaribu kuangalia tathmini yake au wachezaji kama Muguna tumefanya naye pre-season vizuri, but alikuja akapata jeraha ndani ya pre-season hiyo, so ni mchezaji ambapo mwisho hapa tumekuja kufanya naye ameleta msaada mkubwa katika timu, so ni anaanza pia kujua wenzake, hawa wachezaji wote wageni wanaanza kujuana.
Polisi inaorodheshwa katika nafasi ya 16 msururuni, alama 5 nyuma viongozi.
Mchezo mmoja, lakini watu wanadhania kuwa tumepoteza michezo miwili mitatu. No, tumepoteza mchezo mmoja, tumechukua sare 2. So tuko katika track, na kitu mimi nasema, mimi kama coach nasema kuwa nilisema hapo awali kuwa napigania ubingwa na bado nasema tena, na nikijiweka kuwa mabega juu, kichwa juu, nikisema kuwa napigania ubingwa bado msimu huu.
Nahodha wa timu hiyo Musa Mohamed anaimani kuwa licha ya klabu hiyo kujizolea alama 2 pekee kati ya 9, matokeo hayo yanatarajiwa kuimarika katika michuano ijayo.
Kwa ball hauwezi determine, hauwezi jua ni nini inafanyika next. Kitu important ni ku plan on the next match. Tunajua game zetu tatu hazijakuwa ni nzuri, but tuna plan for the next match to see what will happen.
Polisi inatarajiwa kumenyana FC Leopards ambayo vilevile haijashinda mechi yake yoyote. Police FC inatarajiwa kumenyana FC Leopards ambayo vilevile haijashinda mechi yoyote. Mechi hiyo imepangwa kuandaliwa Jumamosi katika uwanja wa Police Sacco.
Mimi kile nasema ni tujaribu kuweza kuiangalia FC Leopards na tuweze kuangalia Polisi. Ukiangalia timu ya Polisi timu nzuri, timu ya FC Leopards timu nzuri. Ni vile ligi imeanza, wameanza kwa upande mbaya, but mimi nakubali kuwa vijana wangu kwa wale makosa ambayo tumeyafanyia kazi, bila shaka najua ushindi tunao na watu wataanza kuiona Polisi kuanzia hapo.
Katika shape poa, tunashukuru sababu ukiangalia from day one ya training people have been really pushing and I think the guys are ready for the match on Saturday.
Baada ya mechi tatu, Posta Rangers inaongoza ligi hiyo kwa alama 7 huku Gor Mahia na Bandari ziki